Walia ananyunyizia kumtafuta Pape Sakho, atanyunyiza Sakho. Oh, penalty! Ni mkwaju wa penalty. Pasi nzuri ya Mzamiru Yasini Saidi Selemba amenyunyizwa ndani, Haruni Mandanda na kwenda, ilikuwa ni pasi ndefu kabisa ile. Sakho aliigusa mpira na golikipa akaenda akamkumbata, nikumbatie huyo hapo, akamkumbatia Pape Sakho na kwenda wapi? Ndani ya penalty area. Referee akasema beyond reasonable doubt it is penalty. Matias Lule, Haruni Mandanda huyo amepewa apige Sakho Pape. Ni muda mrefu hajafunga kwelikweli Pape Sakho hajanyunyiza muda mrefu kwelikweli, mpaka steli yake ile kama ikawa inapotea potea. Dar es Salaam itakuwa ni nyeupe na nyekundu kwa Simba. Yuko pale Pape Sakho katika nafasi, Pape Sakho, Pape Osman Sakho baada ya kupita muda mrefu anafunga bao kwa mkwaju wa penalty. Alipiga kama anaua nyoka, hakuna utani, hakuna mzaha, lakini hakuna mnyunyizo. Ule mnyunyizo, ile staili ya kunyunyiza haijaonekana kwa Pape Sakho. Bila shaka anahitaji kufunga labda zaidi ya mkwaju wa penalty. Alijaribu kwenda akamkumbatia, nikumbatie, weka mkwaju wa moto kwelikweli. Ile spidi ya shuti ni kama bomu, kombora lile. Golikipa aliuona, lakini spidi ya mpira labda ilikuwa 180 kwa dakika hivi. Shoti kala na ua Sakho, bao zuri la mkwaju wa penalty, moja kwa Simba. Wanasema toze toze telepie. Ramadhani Shemvuni mina mpira mrefu kwenye cross ama friki kile, mambo yanakuwa ni mazito. Selemba, Mzamiru Yasini Said, ni vita sasa. Pape Osmani Sakho, mnyunyizo upo, Sakho na mlamba chenga, Sakho hii sasa ni kali, anakaa chini, ananyunyiza, ananyunyiza Pape Osmani Sakho. Hii watu wamekubali kwamba ukinyunyiza ni sawa brother. Ameaccelerate kama treni ya umeme Pape Osmani Sakho, utambulia kivuli tu. Mbeya City walicheza free kick, Kibdes akajaribu kuwini, Mzamiru Hassan akapiga pasi ndefu, pinpoint pass. Vita ya Maganga Faisal dhidi ya Sakho, amefukuza upepo kama sio vumbi tu. Sakho akamchambua golikipa, ni kama aliyoimba Saida Karoli, chambua kama karanga baba, chambua kama karanga. Golikipa huyo hapa anaogelea tu, Sakho amenyunyiza ndani, bao la kikatili, bao tamu kwelikweli. Warembo wanasema maridadi mashovaa, huyu naye anawasha flash flash kwamba bado tumo. Wow, pasi imekaa ile. Yusuf Mhilu Banda, wow, oh wow, anapiga kipara kwamba tumewachapa kipara. Peter Banda, Wonder Kid from Malawi, alianza kwanza kugonga back heel pass, pasi tamu kama asali ya kisigino. Sakho na kwamba anakwenda kumpongeza Wonder Kid Peter Banda. Mwamba ametoa macho, anashangaa vipi, haelewi imekuwaje kwaje, anajiuliza. Tazama Yusuf Mhilu alijaribu kwenda, Yusuf Mhilu akamtazama Banda, kakandika ile beauty, inaitwa beauty, beauty ndio kama hizo. What a goal, what a strike! Goalkeeper amedive in the right position, lakini mpira ulikuwa na kasi kweli kweli. Ile pressing ya Wonder Kid ni fantastic shot, bao kali, bao maridadi, bao ambalo linasuluhisha migogoro yote na bao la kukopea bank. Tamu sana lafungwa na kijana huyu Malawi Wonder Kid.